Hata ukifuata sana utakuta watu waliokoka na wakachoma. Na kwa sababu walichoma, hawakuchoma kulingana na maagano ya neno la Mungu. Wewe konda kimsaba. Na manga inakuwaga ni ya mtero mpaka Giriama. Kama msichana wenu ameolewa na mzungu mpaka uzunguni. Inazungumzwa huko. Siku moja nilikuwa napigiwa simu hapa na mama mmoja ya mgangi ako huko Germany. Mwana huyo wa Yesu. Ambia wewe manga wako na waka kwa buye. Chobembe. Kama uko kwa wewe nitakufanya nini? Na hutaki neno la Mungu. Sitakunyorosha. Kwa maana mimi nakwambia. Sasa mtaita kama wewe sana kaka shoba kuja. Wametoa kabisa. Wamesimama hai. Hivi lambo ni korwa fulani useko. Benu ngana lokuli kama kaka mwekile isha ni chini kona malaho. Hata kaka nao ya kubonyera kutabiri. Sasa inaposema namna hii kwa bwana uko chini. Na wewe kandwe. Nikuja kunitafuta hapa juzi. Kwa si mlikataa maombi bwana. Bwana sasa nikuje kwako uko na shida na nimetumwa na Mungu. Alafu ukatae na hizo vitu. Alafu kwa sababu ni za hasara zimekuweka hasara. Sasa inataka kukufikia wewe uliokataa nayo, ati nikuja hapa nitakuja na malaika gani huko? Bwana asifiwe sana. Hizi kazi ya Mungu haifanywi hivi hivi, nafanywa na malaika za Mungu na nguvu ya Mungu. Kama malaika hayuko utakuja kufanya kazi na nini? Kama roho wa Mungu hayuko utakuja kufanya kazi na nini? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, atakayepokea niliyempeleka anafanya nini? Amenipokea. Na akinipokea amepokea tena na Baba. Na ukipeleka habari njema, wakikataa hiyo habari, urudi nayo ama ukung'ute miguu. Mimi hata sina haja na kung'uta miguu, si malaika wako. Naondoka, sina shida na wewe. Ini fulani sina shida, lakini mwenye amenituma ndio atapambana na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu walizoea dini. Mtumishi wa Mungu anatumwa, unaona ni kawaida. Kawaida. Mimi huwa naeleza watu, mimi siendagi kwa boma ya mtu kawaida. Hata kama nitakuja nizungumze mambo mawili mpaka mlungu nyamedo ya kuandikwa kwamba mtumishi wa Mungu alikuja hapa na malaika fulani. Kama alikuletea baraka na umekongorea mkono, sitabaki na maskini wako. Haleluya. Siku moja nimetuma kutoka Narok. Acha nikupatie tu kidogo tu tuende mbele. Bwana akaniambia nenda kwenu, kanisani la kwenu. Kaulizwa tu vile unavyozungumza, mimi nazungumzaga direct na mwenyewe. Nenda mahali fulani kwa fulani. Si unamjua huyu? Eh bwana namjua. Kanisa ukifika kuna wanawake watatu wameomba, maombi yao yamefika. Nenda ukatamke neno. Bwana asifiwe sana. Nenda. Ha? Mimi hata sikuwa na mambo mengi, nikaketi tu. Oh bwana, sio leo tuko na mgeni. Nilikuwa bwana, haleluya. Hadi karibu, ambia mimi sina mambo mengi. Nimetumwa hapa, kuna wamama watatu ambao hawana watoto. Mimi mwana wao. Wengine wakajitoka. Vile dada. Nechibazarwa badadu. Mary, ona na dada kaya badadu. Kwambia wachana na hao. Hawa ni wajeuri. Simama hapa dada. Shida gani? Nimeambiwa nikuletee mtoto. Ha? Takuwa bwana huu wa mimi, ni wa mimi wako wa nini? Ni miaka 14.
Si miaka 14 nafikiri. Tabuka kwa mwana kukuna mwana he. Basi Mungu amezungumza na mimi Narok, nimeambiwa nilete watoto watatu. Tao dadale. Kewacha nimpikite mmoja, hai pokea dada mwana wako. Acha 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 acha. Shukuru Mungu. Kamaliza ibada nikaishi. Sasa kuna mwingine wakati nilikuwa na crusade. Vile ndugu muujiza watu wa muujiza wako miaka ngapi? Bwana sasa neno la Mungu huwa linatumwa, na wakati linatumwa na mwenyewe ako adhibitishe lile neno. Haleluya. Sasa wale wa mama bafunya chakula kwenye wapi? Na nilikuja na watoto, so wamerudishwa kwako. Pengine hata niliwapatia na huko Baringo. Au ni vile venjere Baringo. Bwana asifiwe sana. Sasa hili neno la Mungu ukilizingatia, ukilifuata, ukiweka maagano na Mungu, Mungu atakufanyia na atakutendea, lakini kusekenda huya na nyuma. Ndio mara nyingi huwa naeleza washirika. Wakaona kwa kakoni mani, yakuseni makoni ya kama madhabahu ngumu. Utaenda, sio ati hutabarikiwa, lakini ukienda ukitatizana, uende kwa mganga, uende kwa nabii ya uongo, manabii wa nini, manabii za uongo, malaika wa hapa atatoka, atakuacha na ujinga wako kwa manabii za uongo, atarudi hapa. Siko. Ndio unaona wale watu wengi walitoka hapa wako na siasa. Ajesimanya koko kabeda atambuka kana kipao chake chese vipawa feki. Vivaveke mwa mkongolo. Bwana asifiwe sana. Sisi tunahudumia Mungu aliye hai. Na yule Mungu aliyeniita ninamjua na ninamuelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kama alinipitisha mapito na mapito na mapito na mapito mpaka ikafikia hata sasa. Kwa hivyo huyo Mungu bado angali anafanya kazi. Na huko usimame. Haleluya. Ni wewe mwenyewe usimame kwa neno. Manake ukiona ukipigwa vita, ujue kuna kitu ambacho Mungu anataka kukupatia. Shetani ameona ni kitu gani unapewa. Haleluya. Siku moja chankusinia kuye mara kukwelelo. Katika kukua kwangu nilikuwa katika matatizo mengi. Na mndo chendaga kabisa ni mganga aliyekuja kwetu. Bwana asifiwe sana. Walikuja wakafanya vile walifanya. Lakini yule mganga akaja akatabiri na akasema imosima neko mndu umwana buganga. Ngamneka buganga nyafu. Hey! Pakosibo, hey! Nechu mwana nwanya, au mwana uko nanyo tamba sana. Sasa wale wakadhibitisha kumbe mtu anatusumbua ako na nyota kubwa ya kutatiza watu. Sasa wakalenga hivi. Ndio mara nyingi huambia kwamba hii huduma ukiona si kitu rahisi rahisi hivyo. Haleluya. Nilipitia mpaka siku moja hata wazazi wangu nikawaambia mimi mnitafutie babangu. Maana yale mateso nimeyapata ni mengi. Ndio mwana. Hapana. Ilibidi mimi niende kulewa na wajomba. Nasikia senior. Hata kuna mama nyumbani ndio amenilea. Ina wangoa mwana wa wifi. Wa wifi. Na mpata. Huyo bibi wa mjomba yangu ndio amenilea. Na kwa watoto wake mimi ndio naitwaga mtu mkubwa. Hata kukiwa jambo gani, mimi mpaka nikuwepo. Mimi ndio mtoto wa kwanza pale. Maana yule mama ndio alianza kulea mtoto wake wa wifi kabla yeye hajazaa. Nanipata? Sasa yeye akanichukua kama mimi ndio mtoto wake wa kwanza. Hata wakati nilikuja kuanza kujenga kwetu, watu hawakuamini. Kulikuwa na maswali mengi sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupatie nini?
Nataka nikupatie neno la Mungu wakati unapoliamini. Kuna maadui ambao wanaopigana na neno la Mungu. Unanielewa sasa? Na ukiwasikiza hakuna siku utapata baraka zako. Haleluya. Siku moja watu walikuwa wananiuliza maswali. Ile bwana ishi kanisa ichuo dende hao. Sasa kuna kuchua dia chuo. Haleluya.
Amen.
Kwani tulikuwa na mabishopu wangapi hapa? Yule nani ndio wanawajua. Bwana Yesu sana. Nikaanza kutabiri, hai, na kuona ishi kanisa ofisi ya kwa apostoli ya Mombasa. Haleluya.
Amen.
Kwambia wewe unatabiri, mimi mpaka nitabiri mimi mwenyewe. Mimi ndio niliitwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unatabiriwa jambo, lazima ujue hilo jambo liko hapa ndani ama haliko. Unanipata na nini sini wewe? Maana iyo madanda modago na mwangiro isakenyi putu. Aili kuchamuka. Rwasha benda nengene. Unanipata sasa? Oh. Mimi hata sija. Ango kuni ndumilo. Bebe kasema bana niende Mombasa. Mombasa nilitumwa Mombasa nikamaliza miaka 6. Na nilipewa ramani ya kumaliza na nikatumwa hapa. Sasa kwa benzele niende Mombasa, nenda kaa hapo. Bwana asifiwe sana. Na madhabahu ya Mombasa sijaambiwa ni wapi nitaanza kaa katika hiyo, ni wapi nitajenga madhabahu. Hai ndugu, Mungu wa bora, kama Mungu amesema tuangaliane, nitakupatia kama miaka 3. Haleluya. Miaka juzi nilikutana nao mahali. Ndugu, bado kwa dua hajanyesha tena. Pale ni sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena fire sana.
Amen.
Hai. Ndugu, kwa hiyo wanakuta mwa. Wananiuliza vyombo. Ni vyombo unaniuliza. Nakuaga na signal pale, ngarudi hivi kwa signal ta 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 kama. Ndugu wangu, Mungu kufikishire karibu. Maana ulikutana na maadui wa uongo. Haleluya.
Amen.
Mimi nakamuuliza swali, kama sikutumwa na Mungu, injili hii tulianza na spika ya Samos. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupatie siri ya shetani vile anapiga watu vita. Unaona hivyo anatabiri. Na anapokuja kutabiri, si nimetoka kwa spika ya Samos. Hiyo siku anatabiri, nimemaliza siku 2, nimeletewa speaker 15 2 in 1. Bwana asifiwe sana. Leo wanaambia watu, mimi wanazungumzaga na Mungu anayezungumza. Halo ndugu, kwa bora Mulungu adedanya na bantu, wolo adedanya neno ni bada. He? Kwa chepata speaker. Ay, kabona kwa nizerwa kurede speaker bwana kurede. Taboko ni shole shole. Hai, niwe ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hai, basi kuja ndani. Sasa tunaona speaker imeingia. Ndio huyo sasa anakuja anatabiri. Uache speaker hapa, na ulikuwa unaomba Mungu upewe speaker, ufuatane na mtu ambaye hajulikani mahali anaenda. Unanipata? Sasa nataka nikueleze hivi. Unaona kama ulitumwa hapa, ini niko na kifungu. Kama nakukunda kutoka ndege, mimi ndio niko na kifungu. Siku moja nilikuwa naambia wataita hapa. Mimi ndio nilipewa password ya Taita Taveta.
Amen.
Unanipata? Maana kama ni waganga wale ngangari wanawezwaga na huyu mtumishi wa hapa.
Amen.
Atabasha basabi bilemie mpaka wafikie wakuje kuleta vitu sawa. Unanipata? Wale walioshindikana olaneka nachokana yale makubwaga waiduke. Kwani kwa iduke baada kufuma Tanzania.
Haleluya. Ulibebaje kutoka Tanzania? Hadi ishinga mafuta sasa niko ishingie mafuta kuite. Sasa unanipata? Sasa ile shida ambayo mwanadamu mdamu mpaka kukubali, wewe mwenyewe ukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi na Mungu afanye nini? Akuokoe. Bwana anasema eleza mambo yako yote upate haki yako. Unasikia shangazi? Kocha hadi kakanya kakalwa nwamenya asha nkade moleshpa sana ushamko sikumanye ndio lovuye. Maana ndio mnadanganywa. Bwana sasa. Kwa mimi hata naulizaga watu. Bwana sasa. Kwani kama ukiwa ndio unaweza ukahubiri? Eh? Eh? Sini. Ile ni mambo ya wanadamu. Na mambo ya Mungu ni ingine. Paulo amefanya kazi kubwa sana ya Mungu. Alikuwa na bibi, hata kama angeoa, ni saa ngapi atafungwa, ni saa ngapi ataenda kwa bibi? Eh? Halo? Unajua mambo ya Mungu ni ya Mungu. Watu wanielewa. Ndio unakuta siku moja alikuwa anazungumza na kanisa hapa. Kijana amefika miaka 18, siku 17, 19. Amepata ujumbe anataka kuanza kuhubiri. Ndio kula ndiko kuchile mbili ya bagosi seko namka. Kwana kaka chiromka. Semanya. Tunasikia weke baba kiwe ndugu wengi hao. Ndoa zao ziko na shida. Kwa sababu gani? Kaka chirwa bila kaka shida. Na kama kuna shida katika nyumba, hata huyo mchungaji anapohubiri hakuna kitu ambacho kinaweza kikashuka kikabariki watu. Eh? Unanielewa? Yeye ndio mfereji wa kanisa nzima. Yeye ndio mfereji ya ulimwengu apeleke injili. Alafu hata kama anaenda kuhubiri hawa, najua siku moja nilikuwa nahubiri Mombasa. Mwambia wewe, ndugu hata mwone kaka Shiro. Oh, ha. Shauri yako. Sasa injili hata kama injili bado unabeba msiko. Sasa wewe unaenda kubariki mtu ukiwa na msiko. Huyu mtu atabarikiwa? Hawezi kubarikiwa. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha kanisa. Unaona mtu ako na pressure na anaenda kuombea ati mama mwenye pressure. Ah, nini? Bwana sio sana. Wewe kupoa hiyo pressure. Eh? Sema mama Mwangi, utapona. Tuambiane ukweli. Lazima injili ya Mungu ihubiriwe vile iko. Twende katika Biblia.